Churu nyumbani kwangu.
Sasa hiyo ni kashfa.
Yote yamesababishwa Fijoani.
Priska. Kula basi.
Sasa nimetosheka.
Kweli? Ha? Okay, huduma.
Sawa.
Naomba nani? Naomba maji. Alafu mnapokuwa mnaambiwa naomba maji, sio nakurupuka tunaleta maji, uliza ya kunywa, ya kuoga, ya kunawa.
Ah, samahani bwana.
Kama gani hizi? Shilingi ngapi unadai?
5,000.
Eh?
5,000.
Oh.
Vipi, mbona hujamaliza?
Ah.
Asante.
Sawa. Aya. Ile simu yangu ndogo naona nimeiacha. Naomba subiri hapa hapa nikaiangalie, sawa? Usiondoke hapa. Hapa hapa. Oya. Ile chakula kilichoongea. Hebu leta basi pasta. Leta chakula hicho pasta. Maswali gani tena hayo? Nini sasa? Kingine, wewe kuharibu bajeti za watu. Kama huwezi kula sema siwezi kula. Unaacha chakula chote hiki. Unacheka nini sasa?
Yeah.
Ah. Umechelewa?
Yule jamaa alishamaliza. Yule sister du, yule demu ndo anajifanya sister du. Jamaa alishamaliza. Kwa aliporudi mara pili akapiga na ile. Umeona? Sasa sikia. Yaani huyu jamaa kanikosha mpaka.
Shoga yangu mwenzangu, wewe ni rafiki yangu tena mpenzi wa damu. Nikwambie kitu, Josefu amerudi. Karudi jana mama kutoka Ulaya. Hapa tunapoongea hata dola zenye bado hajachange. Yaani wa moto.
Wewe. Jua unachekesha. Asichenji dola mbele ya mwanamke wake Mwajuma.
Mwajuma?
Ndiyo.
Uwe. Mwajuma kaachika siku nyingi shoga yangu, siku nyingi kaachika.
Wewe.
Oh.
Usiniambie Mwajuma ameshaachana na Joseph.
Hujui?
Usiniambie wifi yangu.
Oi.
Jinsi walivyokuwa wanapendana vile.
Ala. Hey. Yaani mwenzako yule kapiga fuko la hela teke. Unajua Josefu hatakagi mwanamke aliozaa. Sasa yule mwanamke akawa anaishi naye, hajawahi kusema kwamba hajazaa, haja nani amezaa. Sasa mama hiyo siku akatolewa out, mama kanywa bibia. Sawa. Alivolewa sakaropoka. Oh, nina mtoto mmoja. Josefu kusikia hivyo mama, kwani alichukua round kamwaga. Hapa tunaongea mwenzako siku nyingi hadi tumesahau.
Kwani kafanya vibaya shosti?
Mahali ambapo unajua unatengeneza pesa utakiwa uropoke. Upo.
Kwa hiyo sasa amekutuma?
Nimesema tu.
Maana anajua kutoka Moshi mpaka Arusha amekutuma.
Mwenzangu hata sijatumwa, nimeongea tu. Lakini na wewe jiongeze.
Lakini wifi yangu hata kama ndio hivyo, mimi sina mtoto.
Hivyo unaweza kujifananisha na Mwajuma. Kwanza shape yako mwenyewe ukiangalia wala hata uonekane kama una mtoto. Pale unatakiwa mama utengeneze ndoa, pale ufunge ndoa, mambo mengine yameisha.
Kwa hiyo nimkane mwanangu.
Mama, mimi nasikia njaa.
Wewe hapo unaona fani? Unaona kwa nini hapa? Ah, ndani. Mwangalie.
Muache Malaika.
Nini?
Njoo, njoo Stella, muache.
Kana tabia mbaya bwana, akakishaona mtu mzima amekaa hapa kanaongea ongea ovyo.
Jambo mama. Mambo.
Alete hizo samaki hapa.
Mzima, ulikuwa wapi umechafuka hivyo? Jamani, ndio jichafue hivyo. Haya, nenda kaleta samaki kwa mamako leo akule.
Aishe zake kwa simtaki, anapenda kuingilia mambo ya maka yuko ndani.
Mwache mtoto bwana. Sasa zangu ndio hivyo basi, mimi nisaidie kuangalia hili jungu la wali kidogo. Sio kaunguza mwenzangu.
Nisaidie wifi yangu. Kwa hiyo sasa
Oya, muwe makini, hakikisha hamna mabaki ndio unaenda kuweka, kwa maana wateja sasa hivi hawaeleweki.
Huo uoga chazi bana.
Unajua ile mshikaji siku ile alivurugwa pale.
Dasha.
Oya, oya. Mdimu. Kawasikilize ndio unawezana nao.
Dasha, unajua wale mitihani wale.
Hii kumbe unafikiri nani anaweza kuwasikiliza? Kawasikilize.
Nenda bwana, nakuomba Dasha nenda.
Nani aende?
Wale mitihani.
Oh, do.
Basi unajua nani atasikiliza?
Mimi najipanga sipo hapa.
Heri wewe.
Ndio atakusikiliza.
Karibuni.
Aha, mambo?
Poa, vipi?
Sawa.
Karibuni sana. Sijui niwahudumie nini leo.
Hebu muulize baby hapa.
Karibu.
Ah, baby, kwani wewe hauli?
Wewe agiza tu. Mimi nitakula hata usijali.
Naomba niletee wali rosti na soda Fanta. Ya baridi.
Ah.
Wali roast na soda. Sawa. Sikia? Naomba ufanye vijiko viwili
Sawa.
na glasi mbili.
Sawa.
Mapenzi yanaenda hivi. Najua ukiwa unakula peke yako chakula kiendeti. Tuwe tunashare vitu kama hivi. Kula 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 kula.
Baby, una vituko.
Si unajua si watu wengine tumezaliwa na vituko.
Ah?
Toka tuko kwenye matumbo ya mama zetu yani. Vituko unaanzia huko huko yani. Kwa hapa ni vitu vya kawaida tu kwangu.
Ah, naona.
Fungue.
Kumekucha.
Kwa nini unaniambia na vituko? Kula, kula, twende. Au nikuonjee kwanza.
Karibu dada.
Nashukuru. Asante, asante.
Pambana baba.
Kula. Siri zangu tunazijua.
Kama maisha soda.
Wewe nakutosha. Unatosha bwana, wewe sio sana. Utaacha kunywa hii. Usibakize bwana. Sawa? Chakula kitakiwa kabisa kubakizwa. Kula kula kula.
Sasa
Eh?
leo amepamba, amepatikana. Si ile issue ya siku ile hii?
Da, ndio hiyo mziki huu hapo.
Leo kapatikana.
Analo.
Sasa hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa.
Hiyo unalo. Unalo. Leo muona alichofanya?
Basi tumalizie pia uondoke. Eh? Ah, kunywa bana, tumalizie sasa hivi. Eh? Choo. Kaa vizuri. Mbona umekunywa hata nyingi? Bia 15 ya kulewesha. Kaa vizuri basi. Tumalizie hiyo tuondoke. Kwa tukitoka hapa unaenda nyumbani. Just.
Tushapiga.
Right. Ya nyumbani atakula nani?
Ya shule nakupenda wewe.
Nakupenda pia. Serious.
Tamani tuishi wote.
Mume wako utamwachia nani?
Bana. Mimi simpendi. Simpendi kabisa, simpendi. Au na michepuko mingine kwanza.
Aka, sina mchepuko zaidi yako. Wewe ndo mchepuko wangu.
Kwa mimi mchepuko wako. Mimi mke wako mchepuko. Eh?
Sasa mke wangu singekuwa unaishi na mimi.
Mimi simpendi PARAMUNYU. Simpendi, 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 simpendi. Kabisa. Mtaki, mimi nataka kuishi na wewe Asheri. Mpenzi wangu nakupenda.
Sasa sikia, kesho mapema.
Ndio. Kwa chakula cha mbwa nakipata au nimetuma taxi kwa saa nyingi sana sijakipata, inakuwaje?
Sasa leo unazingua bwana. Chakula siko tayari kule kimeandaliwa.
Kina kwa nitakipata.
Sasa wewe unataka mimi nikuletee nyumbani?
Haya poa.
Acha bwana mambo yako na. Ni rafiki yangu.
Hizi tenda zako hizi.
No. Sasa ndio malupulupu sasa. Wewe ukisikia malupulupu ni yako. Yayo. Hamna kazi kwa na malupulupu.
Aha. Bora sio umekuja bwana. Tena kaniache pale nyumbani nitakuwekea hata hela mafuta kidogo, au sio?
Kwa hiyo leo umeona hii pikipiki yangu ndio ya maana sana, si ndio? Kila siku si unaichekaka kwamba inaunguruma kama mashine ya kusagia ufuta.
Chazi, sikiliza nikwambie.
Unakosea kitu hiki? Unajua kuna misemo tunaidharau sana lakini na maana yake kubwa sana. Ni wahenga walisema, sio mimi. Usidharau cha mtu.
Yep.
Sasa maskini ya Mungu, wewe unadharau chombo cha Suma hapo.
Chidunda huo ni uchonganishi. Huo ni uchonganishi kabisa. Kila siku tunamtaniaga Mdimu. Tunamuita oh popo mzee wa kukesha, mzee mara pono unasinzia. Mbona yakasirika? Mimi nataniaga tu hii. Nataniaga tu pikipiki yako sijui mashine natania ni utani tu.
Chazi, wewe Chazi unatudharau sana. Yaani mara nyingi sana mimi nakuona unatudharau. Sijui ni kwa sababu ya ufupi wetu. Sasa sikia, ipo siku tutaning'inia na hizo rasta zako. Utaamini kama ni sisi. Amini usiamini nakwambia.
Unadharau? Mimi sitakubali. Yaani siku nikining'inia kwenye hizo rasta utakoma. Sasa sikiliza kitu kimoja. Weka kwenye hii pikipiki. Na sitaki hata shilingi 10 yako hata moja. Nakupeleka bure na narudi hapa. Wewe washikaje?
Wacha mimi nimpeleke huyu jamaa.
Muonyeshe ufahari.
Mimi nampeleka huyu boya. Leo kashakuwa boya.
Aha, unaenda naye?
Ah, poa bwana.
Weka hapo twende. Yaani kila siku.
Wazee wa chakula cha
Bwana taratibu wewe.
Jiheshimu wewe.
Sasa Mdimu. Hapa mimi napiga shortcut hapa pap.
Wewe panda gari, wewe unapita shortcut. Wewe
Hapana. 400 kubwa.
ni kubwa eh?
Kubwa mno na najua shortcut safi.
Sasa sikia. Wewe sikiliza. Yaani siku utakapopigwa nyuki hapo katikati hapo kwenye hilo korongo ndio utajua 400 kubwa au ndogo.
Ah, Mdimu hapo mambo ya kutishiana hapa sasa hivi.
Sio nakutishia, watu wanakaba humu, achana mbao siku hizi ni nyuki.
Jamani. Mnajiamini vipi huku mnaacha mlango tu mmeegesha huko? Eh? Mama Malkia. Mama Malkia. Mama Malkia. Malkia. Mama. Malkia. Malkia.
Shikamoo.
Baba. Umekula?
Mama hajapika.
Ah, subiri nikakuletea chips eh? Kidawa. Sijui nimemkosea nini mimi. Kidawa amerudia tena kunywa pombe. Au kuna mtu niwahi kumkosea sasa Mungu na yeye anaamua kunilipizia. Maana huyu mwanamke kile anachohitaji kutoka kwangu mimi nampatia. Mwanamke amekuwa mnyama, anamsahau mtoto. Eh? Kidawa. Yote mimi namwachia Mungu.
Humo kwenye chupa. Kula.
Mama. Mama nikatu. Mama.
Malkia. Acha mama alale. Weka ule tu. Sawa mwanangu. Mama ameshakula eh? Mama Malkia. Mama Malkia. Haya, mimi nadhani muda umefika mwafaka kwenda kazini. Ngoja nikuache.
Ngoja nikubandikie chai.
Ah, leo nimekusaidia. Nimeshabandika chai, nimepika, nimekunywa. Wewe pumzika tu.
Nisaidie hata mume wangu akusaidie. Haya, kazi njema. Ila leo najisikia vibaya. Mwili unauma, sijui ni homa.
Inaweza kuwa ni malaria. Ila kaa angalia kama muda unazidi kwenda na hali inazidi kuwa mbaya, nenda hospitali.
Sawa mume wangu.
Ah, mama. Hey.
Wow! Merhaba bibi, ujambo?
Ah, nilishakupa hela kule.
Bao kubwa.
Sasa.
Wow, jamani karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Marhaba mama. Mmeniletea na mzigo jamani, asante jamani.
Za siku.
Nzuri, karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Haya, asante. Huyu hapa. Asante mama.
Karibu mjukuu wangu ukae jamani. Bibi yako ndio hivyo anavyoishi kijijini hivi hivi.
Eh, hapo hapo.
Jamani, Nzuri.
Mama za hapa. Wazima kabisa.
Yaani tunamshukuru Mungu.
Ui, kuna vumbi.
Poleni jamani.
Asante. Kuna vumbi vipi huko njiani?
Nashukuruni sana. Eh? Ni kijijini mwanangu.
Ah, chacha.
Yaani jamani nawashukuruni mwanangu. Nashukuru eti. Yaani hali ilikuwa ni mbaya. Unajua ni mbaya?
Ha?
Yaani toka nilivyotumiaga shilingi 50,000 mwezi uliopita hadi leo.
Pole bibi.
Asante mjukuu wangu.
Hivi mama, mimi unajua nishindwa kumuelewa Kidawa. Kwa nini anang'ang'ana na yule mwanaume mtu mwenye hana chochote? Wakati kuna mwanaume mmoja jirani yangu mimi anaitwa Josefu. Anampenda Kidawa huyo. Kaka mwenyewe ana hela kama nini hivi, juzi juzi tu hapa amerudi kutoka Ulaya. Yaani kuna kipindi cha nyuma walishaidiana na Kidawa kwamba wanaoana. Kidawa mwenyewe akawa haeleweki. Nashangaa na naona ile mwanaume la ajabu ajabu, mwanaume mwenyewe baba ntilie linamsaidia nini?
Nikwambie kitu mama. Alimpenda mwenyewe. Alafu si unajua alishalipa na mahari.
Oi.
Alafu pia alishaza naye mtoto.
Kidawa hana mpango wote na Chazi. Kidawa ana mpango wa kuachana naye lakini anakuogopa wewe hapo. Maana utamwanzia maneno, oh sijui nitaweka wapi sura yangu, oh sijui mtoto atafanya nini. Si ndio? Na kuhusu swala la mahari mimi hata sioni halina tija yoyote kwa sababu mahari yenyewe hajamalizia. Wewe unamdai? Oh.
Lakini kweli. Lakini je, kuhusu mtoto itakuweje?
Swala la mtoto mama niachie mimi. Yule mtoto nitamchukua nitamleta atakaa hapa. Na hata nikiona anabweka bweka nitakuwa nakuja mara moja moja kumchukua nampeleka akae na zake mjini. Kwa hiyo hilo swala achana nalo kabisa. Alafu hivi juzi kati nimekutana na Kidawa. Akaniambia ana mpango wa kuja huko kijijini. Kwa hiyo hizi siku mbili tatu hizi mtegemea atakuja.
Sasa subiri afike nimuulize mwenyewe ili nipate uhakika wa hilo jambo.
Kwa mama uniamini.
Alafu uliniambia huyo kijana afanya kazi gani eti?
Anafanya kazi kampuni fulani inaitwa Earth Life. Ana hela mama huyo. Yaani akimkubali haya maisha haya. Aka sasa hivi utakuwa ni mtoto huko magorofani.
Wewe.
Ala. Oh. Mimi nakwambia mama, mimi nakupenda kama kwa sababu unapenda kunisikiliza.
Kiukweli Chazi pale kimwili upo na sisi, lakini kifikra na kimawazo Chazi haupo. Inafika hadi hatua Chazi wateja wanakuita wahudumie, Chazi umesimama hivi unasemeshwa husikii. Hebu tafadhali tuambie, sisi ni marafiki zako wa karibu mno Chazi, tunajuana. Hebu tuambie wewe una shida gani hasa Chazi?
Mbona niko sawa? Mimi niko sawa.
Ah, Chazi. Kuna siku hata moja sisi tulishakuwahi kufuata tukakwambia swala kama hili. Na ni kwa nini iwe leo?
Hebu tuambie Chazi, kumbuka sisi ni watu wazima tunajielewa Chazi hapa. Au kitu kinachokuchanganya akili yako, kuna issue aliniambia bwana kwa mama mkwe wake yeye anaumwa. Kwa hiyo mke wake yeye anahitajika kwenda kumtibu mama mkwe wake huko. Sasa mimi naona labda kinakuchanganya mke wako kwenda kumtibu mama mkwe wako wewe.
Yaani kiukweli nipo sawa. Mimi yani naona niko vizuri tu.
Ah, Chazi, sikiliza.
Yaani
Sisi ni marafiki zako. Sawa? Na unaambiwa unapokuwa na tatizo, muelezee mtu kidogo na linapungua kwako. Sasa huna haja ya kutuficha sisi. Hebu tuambie bwana, nini tatizo?
Kwambie kitu. Nyie wanaume wenzangu, kweli siko poa, yani siko vizuri kabisa. Nimekuja kugundua mke wangu bado ananisaliti. Mke wangu ananisaliti na bado amerudia kunywa pombe.
No.
Kaka, yule mwanamke nampenda, inaniuma kaka, inaniuma. Amepata mchepuko, sijui kampa nini, amechanganyikiwa kabisa. Imefika kipindi anadiriki, anamwacha mtoto nyumbani peke yake, yeye anaenda kunywa pombe. Kaka, inaniuma. Nampenda sana yule mwanamke. Nimefumania message kwenye simu yake. Nikabadilisha namba hiyo ya mchepuko hiyo, nikaweka jina langu. Anaendelea kuchati na mimi, anajua na chati na yule mchepuko.
Hebu ngoja kwanza. Yaani mke wako wewe ulimfumania na message za mwanaume mwingine, si ndio? Uka edit namba za yule mchepuko, ukaweka jina lako wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mke wako wewe anajua ana chati na mchepuko, kumbe ni wewe.
Mchepuko. Yaani ukiona hapa nimekaa, nimetoa simu kidogo labda chemba na chati, ujue na chati na mke wangu. Kaka, inaniuma. Na mwanamke yule nampenda. Mimi sipendagi kuzaa mara umezaa na mwanamke huyu, umeoa mwanamke umeacha. Mimi nataka mradi na mtoto wetu mmoja, tuendelee tumlee mtoto. Lakini mwanamke ashikiki. Sijui umemlisha nini.
Sisi ni marafiki zako, si ndio?
Yeah.
Tupo kazini. Hebu tufanye kazi ya watu. Mawazo yako weka kwenye kazi, Chazi. Tafadhali. Chonde chone rafiki yangu.
Fresh, yani akili naona siku hata iendi kaka.
Trust me, nitakushauri nini cha kufanya kaka. Tufanye kwanza kazi. Namuona dada Asha anatupa tupa macho huko, sasa sitaki ajue kama kuna lolote linaloendelea hapa. Twende tukafanya kazi.
Mama Kia. Kidawa.
Be.
Mimi naenda kazini.
Mapema yote hii. Hiyo umemaliza?
Chidunda. Niambie kaka. Uko wapi? Mimi ndo natoka hapa nyumbani. Basi poa, nikukute hapo hapo maeneo. Ah, poa poa kaka. Aha. Niambie. Umeshafika mzee mwenyewe.
Kitambo. Nilikuwa nimejituliza hapa. Karibu.
Bwana, nipatie Gordons. Tatu mbili. Chao. Kama upepo. Naona umefika na umeshajianzisha mdogo mdogo.
Taratibu tunajipumzisha hapa. Vipi?
Ah, safi. Kwema huko.
Au uko kwema?
Okay. Kaka siku hizi bwana anaitwa Paramunyu.
Na nani tena?
Unajua Kidawa paka sasa hivi anaendelea kuchati na mimi, anajua anachati na mchepuko wake.
Do.
Katuma message asubuhi, mimi niko navaa, natuma message kwa eti mpenzi uko wapi? Paramunyu ndo anajiandaa kutoka.
Hivi huyu mwanamke kwa nini anakuzalilisha namna hiyo Chazi? Kaka, Paramunyu ni mdudu fulani hivi amazing sana. Huyu mdudu tabia yake bana, maisha yake yote huwa anaishi kwenye mifereji. Tena mifereji ya maji machafu. Yaani kaka, mdudu katoa kwa ajili ya kumsaidia, anarudi mule mule kwenye maji machafu. Unakatoa, kanarudi. Unakatoa, kanaenda. Yaani katakazuga, kanazunguruka, kanarudi pale. Kwa hiyo ni kamdudu ambacho ni king'ang'anizi, unakatoa kanakuzuga zuga, kanarudi mule mule kwenye maji machafu. Kwa hiyo kaka, huyu mwanamke do.
Kufua wewe? Eh? Sasa sikiliza. Chakula kiko pale jikoni. Ukapakua ule nimekuwekea. Sawa? Mimi natoka. Tarudi muda si mrefu. Tumeelewana? Haya.
Lakini mama, usirudi kama jana.
Jana nilifanya nini?
Ulikuwa umerudi ukiwa umelewa, baba akakuchukua ukalale, ukawa unatembea kama wale watu kule kwenye TV mazombe, sijui zombi.
Wewe huu mdomo nitaushona na sindano. Umenielewa? Sasa hivi nitakuzibua vibao sasa hivi. Haya, ndani haraka. Muone sura kama baba yako.
Sasa kwa hiyo yani inamaanisha mimi ni king'ang'anizi. Kwa hiyo badala ya kutoka ile sehemu chafu mimi naing'ang'ania.
Aswa. Lakini kaka, huo ndio ukubwa.
Hata kama ukubwa ni jalala, mimi la kwangu limejaa. Limejaa kaka, nalichoma moto. Wallahi tena nalichoma moto. Huu ni ujinga. Ndio Kidawa. Yeye Kidawa kanipasua kichwa.
Ndio shida ya wanawake bwana.
PARAMUNYU.
PARAMUNYU. Kaka unalo.
Ni PARAMUNYU nikajua labda ni mchezaji mpira wa timu fulani ya Amazing huko nje. Mimi mdudu.
Wewe jamaa wewe, utanikumbuka maisha yako yote usiponiona wewe.
Ah, wewe ndio rafiki wa kweli.
Ala. Nakueleza. Piga taratibu. Chenyewe. Charles. Usizidi kufikiria sana. Usiumize kichwa sana Charles. Hawa ni wanawake tu.
Na sijui kanipa nini mwanamke. Kidawa ananiumiza sana kichwa. Yaani sijui amenifanya nini. Unajua nampenda kutoka moyoni.
Najua nalifahamu fika hilo swala. Unampenda Kidawa kupita maelezo. Lakini mwanamke kweli? Yaani sisi saa hizi anatuweka mpaka saa hizi hapa kweli? Do. Ila Charles, piga moyo konde. Jikaze. Sawa? Sasa ngoja mimi nitoke nje. Nikuache kwanza hapa.
Sisi tuendelee kukaa hapa tupige story. Ila akinijulisha kama ameshafika tu, wewe ndo unaenda kutafuta sehemu chobisi ukakae.
Eti?
Yeah, ameshafika.
Amefika?
Yeah.
Nje?
Yeah.
Sasa sikiliza Charles, nikwambie kitu kimoja. Kama nilivyokusisitiza, usije ukathubutu kunyanyua mkono wako Charles na kumpiga mwanamke. Kiukweli kaka, utakuwa umeharibu, utaharibu. Hebu control temper yako Charles.
Chidunda, mimi ni mwanaume ambaye najielewa na najua nini ninachofanya. Sitaweza kusubutu kunyanyua mkono wangu mimi kumpiga Kidawa. Kuwa na amani.
Promise bro.
Niamini.
Ngoja. Unajibanza pembeni cha. Tunamaliza.
Hamna shida.
Baby. Baby. Tena uoge vizuri, nimetoroka nyumbani. PARAMUNYU muda si mrefu anarudi nyumbani.
Muda ule muda wenyewe unaenda na muda sasa. Juu ya alama umeshafika. Unaenda rudi huku. Kidawa. Unanifanyia nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Hivi kuna kitu chochote unakosaka pale nyumbani? Unafanya mambo gani sasa?
Utamuumiza bure huyu mtoto wa watu bana. Nilikuomba nini Chazi?
Kaka, huyu ni mke wangu. Hujui inaniuma vipi mimi?
Najua ni mke wako. Hebu control hasira zako bwana. Utakaumiza haka katoto ka watu maskini ya Mungu Chazi. Acha bana. Shemeji yangu na wewe unasikiaga vitu gani vya aibu namna unakuja kuvifanya hapa? Hebu inuka, inuka. Inuka.
Kuhusu lile swala mimi nishamaliza kila kitu. Nimekaa siku na mama yake bwana. Unasikia? Mama nikamseti. Nikampiga Kiswahili mama asinielewe.
Yeye Kidawa anasemaje kuhusu swala mimi kuoana na yeye?
Unajua kuhusu swala la Kidawa. Mimi nikwambia, unajua Kidawa alikuwa anakupenda tangu kipindi kile. Tangu kipindi kile ukiwa na Mwajuma, Kidawa alikuwa tayari kwa ndoa, kwa kila kitu. Lakini wewe mwenyewe ukazingua. Hivi Mwajuma alikuwekea nini?
Kaka, bilioni hapa.
Okay.
Basi mtoto alikuwa ameshaelewa kila kitu. Yaani kila kitu mimi alikuwa anakuja ananiambia. Sawa. Ikafikia mambo ya kuoana, lakini Mwajuma wako sio alikuwa amekuwa umelogwa kipindi kile.
Eh bwana, usinikumbushe kuhusu ile gumegume Mwajuma. Acha basi mambo yako.
Niko online. Ni wewe tu kurekebisha mambo yako. Sasa na hoja uniangushe.
Mie tena unajua nakuangusha na nini?
Ah, kwa wewe Mwajuma sio alikuwekea.
We cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side.
Baba nataka kwenda nje.
Kajosi. Nikajua umeniacha.
Wewe mbona umewahi kuamka?
Eh?
Eh.
Ah, si unajua bwana kuna kafomu fulani nataka nikiache chuo hapo. Mambo ya unipe lift uniache chuoni.
Sasa hiyo fomu wewe peleka kwa miguu.
Ah, kivipi tena?
Sababu wewe mtoto wa kiume kupanda panda gari uzembe. Jikaze.
Ah, acha mambo yako. Yaani mimi mzembe. Simama bwana. Wewe angalia mwenye kitambi chako hicho hapa. Kupiga push up mpaka uchimbe kishimo hapa ndio utaeleweka unapiga push up. Eh? Angalia. Omba nikupige picha nimtumie maza nini? Akuone. Hebu weka pause kwanza hapo nikutwange. Nikutwange photo bwana.
Sasa wewe piga hiyo picha, itumie kwa Maza, alafu na ile kozi ulioniambia utamwambia Maza kulipia.
Ah, basi acha basi. Acha nilikuwa nakuzingua tu naye. Unamaindi vitu vidogo.
Wewe nakutizama tu.
Wenzetu nikaoshe.
Yaani unajua simu yako imenishtua.
Wanasemaga za mwizi ni 40. Juzi nilikuwa 39. Jana ni 40.
Kivipi?
Je, nimefumaniwa?
Wewe. Makubwa. Ehe. Nani kakufumania kwanza?
Na PARAMUNYU.
Mama. Ikawaje sasa?
Mifi nimepigwa hapa. Mguu unauma.
Sasa ngoja nikuulize, alikufumania wapi?
Alichukua simu yangu. Kwa akajisave. Kumbe ni Asheri. Sasa sijawasiliana muda mrefu na Asheri. Akawa ananiambia nichati naye kwenye message, kumbe kajisave ya Asheri kwenye simu yangu.
Yaani huyu ruba wako huyu kajisevu yeye ndo Asheri. Kwa hiyo unaona chati na Asheri, unajua kwamba una chati na Asheri, kumbe una chati na mama we, shoga pole. Huo mziki mnene shoga yangu.
Na maumivu hivi yanaua.
Kwa hiyo ndo umefukuzwa na ndani, maana nakuona leo kwa chumba cha watoto.
Nimeamua tu kulala huko. Yaani kama sio rafiki yake yule Chidunda, sijui ningekuwa nimeshakufa wifi yangu.
Mungu wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku anatokea mzee mzima. Bibi, kwani maana naondoka mchana huu?
Sijajua kama ni mchana au ni saa ngapi, ila nitakapofika ofisini ndo nitajua, kwa sababu wamenipigia tu simu niende ofisini kwamba kuna mzigo wa kwenda kupakia.
Ah.
Umeona, ila nitakapofika kule ndo nitajua safari inaelekea wapi, ni Kongo au ni Burundi.
Ah.
Yeah.
Ah, gilo.
Haya, mke wangu,
Mimi tu nasikia hasira wewe kila siku tu unaondoka unaniacha.
na nitakumisi pia.
Nitakumisi sweetie. Oh. Ndio maana nakwambia umlete ule mdogo wako bwana, mimi nabaki naye.
Nani Joyce hapo?
Watoto wenyewe ndio hao wameenda boarding. Kaka kadogo kaenda na kurudi lakini kadogo.
Lakini si anarudi jioni,
Ah. Ndio hivyo bwana. Umlete.
basi itabidi nifanye hivyo, si ndio?
Sawa mama.
Sawa, mi nafikiri nikuache.
Okay, basi itakavyokuwa wewe uniambie kama Kongo, Burundi utaniambia.
Kweli
Lakini kama imeahirishwa urudi nyumbani.
nitakumisi
Nimeshazoea.
na nitawamisi watoto wangu pia. Sawa, okay, bye mama.
Basi poa. Ah.
Haya. Afu baby, uniletee bana ule mkanda nilikwambia kufunga tumbo. Unaona tu kitambi kila siku kinakuwa.
Wewe maneno yako yaishi. Mke wangu lakini.
Uniletee bana. Haya bye.
Haya sawa basi mimi nitakuletea.
Haya. Kumbe ishakuwa kubwa hii tena sasa. Mtafute mtu. Hey, hello. Wewe ni mbea shemeji yangu. Kwa ushajua hapa ni mimi napiga.
Baba.
Baba, ujambo?
Malkia, tukacheze.
Ah, Malkia mwenzio anasoma na wewe njoo. Wote hapa tuition, sawa? Kaa hapa. Mkishasoma ndio mnaenda kucheza, sawa? Haya. Na wewe usome kitabu hiki. Haya, shika usome. Usijisomee, sawa eh? Mkimaliza hapa mnaenda kucheza. Bado tu wewe? Malkia? Bado?
Bado.
Malkia,
Abe baba.
wewe ni mwanangu kipenzi. Napenda utambue mimi kuwa ni babako na mimi ndo mamako. Soma mwanangu. Usione na kulazimisha kuosha vyombo. Mimi napenda ujue kazi. Karibu.
Marahaba. Samahani kwa kuchelewa, kuna kazi zilikuwa zimenitinga kwangu kwa ninazimalizia.
Hamna shida dadangu. Nimtuma Malkia akuite. Ah, hali ya mama mkwe bado si nzuri. Na mama yake atazidi kukaa huko muda mrefu kidogo mpaka mama atakapopata ahueni. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Huyu aendelee kulala hapo kwako mpaka mida nao kuwaka narudi kazini. Na kipindi hiki napambania bado kuhusu dada wa kazi, akipatikana nadhani tutakuwa ndio suluhisho.
Wala hata usiwe na shida kakaangu, mimi nitakusaidia kila kitu.
Ubarikiwe dadangu.
Amina. Na pia kuhusu chakula, kwani usiwe una yaani mimi nakuja na kupikia, unapata shida na kati si majirani tupo.
Hiyo sio shida kwangu kwa sababu mimi hiyo ndo fani yangu. Mambo ya mapishi, kukaangiza nini hivi. Hayo ndo mambo yangu. Kwa hiyo usipate shida kwa hilo.
Ila yaani hata siku moja moja kukusaidia, kuna kuosha vyombo, kufua, kudeki. Na yenyewe pia ni kazi. Naweza nikakusaidia.
Haya poa. Haya. Amesema tuendelee kunywa anakuja.
Shoga yangu, lisije likaniruka sasa, ukaja ukaniruka baadaye.
Sio swala niachie mimi. Tunaposhirikiana hapa tunapokunywa. Na wewe ukipoa vihela huko unigaie ili kwenye shida zingine zingine mimi nakusesema, si ndio?
Wewe unanielewa?
Basi ndio hivyo. Jose.
Mambo.
Safi vipi?
Poa. Uko poa?
Lakini mbona anaonekana kama vile ana mtoto?
Huyu?
Eh.
Wewe, huyu ana mtoto. Wewe unamfahamu mama yake? Mama yake kajazia.
Wacha.
Ukicheki hii nyonga, kwanza imenyonga. Cheki hizo nini zinaitwa mahaga eh? Yaani kitu nyumba choo babu. Akitembea ni kaka kaka, nakuambia ni shida. Kwa hiyo sasa huyu kachukua kwa mama yake. Hajawahi kuzaa huyu kabisa.
Basi wenzetu.
Wala yani kuhusu wala si shaka. Ni mambo tu Mungu kawapendelea, si unajua?
Okay.
Mweke. Eti kanuna.
Hapa ni kula na kunywa, ndio mtindo mzima.
Si tushaagiza, nimeagiza kuku.
Aha.
Huyu naye akataka mbuzi, kwa hiyo nimeweka mix.
Samani, naomba nikusikilize.
Naomba Red Bull kwanza nianze nayo afu nyingine nitaongeza, afu ongeza moja kama hii.
Sawa.
Usihofu, mambo yatakuwa mazuri.
Unaniangusha bwana. Kunywa basi Kidawa.
Shehe, unajua mambo yako mazuri.
Ona vitu hivyo.
Eh.
Sibakishagi bwana.
Samani, umeniagiza midomo.
Yep.
Karibu.
Ah, asante.
Ah, Kidawa na wewe jiongeze basi mfungulie hii mpenzi kinywaji.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho wewe unashindwa kukielewa pale? Ni nini?
Chidunda. Yaani mimi huko alipoenda Kidawa yani hata sielewi elewi huko.
Sasa we Chazi, hapo ni kitu gani ambacho wewe unashindwa kukielewa?
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimeongea na mama yake Kidawa. Jinsi anavyonielezea anaumwa, lakini sio vile alivyonielezea Kidawa. Anasema alikuwa anaumwa shinikizo la damu, lakini sasa hivi anaendelea vizuri tu. Alafu ananiambia kuwa Kidawa yupo kwa wifi yake. Nampigia wifi yake ananiambia Kidawa yupo kwa mama yake. Si unanielewa? Na mpaka naamua kumpigia simu mama mtu, tayari nimempigia Kidawa jana usiku. Yaani naongea naye anaonyesha kabisa hayupo huru. Yaani naongea naye. Kama anahitaji tu maongezi yaishe basi simu ikatike. Kama kafungwa mahali.
Rafiki yangu nikwambie kitu. Kidawa si mwanamke. Kidawa ni pasua kichwa. Chazi. Sijaiona mwanamke kama Kidawa. Serious nakwambia.
Pasua kichwa kweli kweli. Yaani kama ningekuwa na imani za kishirikina, ningeenda kwa mganga yoyote tu, mradi hata nimfunge. Nampenda.
Do, usifike huko ndugu yangu. Yaani usije ukathubutu kufikia huko. Wewe ni mwanaume Chazi. Hebu piga moyo wako konde. Pambana. Sawa eh? Kidawa. Do. Kidawa. Do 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 do.
Kwa wapi? Ah, haya poa. Niambie bibie Kidawa, nipe ubuyu mtoto. Nakwambia kuna kuja njia nzima kichwa kiko.
Usikuse jana hujalala.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko fresh shoga yangu.
Shemela anasemaje?
Mama. Shosti, nikupe umbea. Jana kweli nimeenjoy shoga yangu.
Shoga.
Sasa hapo pala nyunyu kaingia kupiga simu. Nilikosa amani.
Kwa nini sasa?
Chazi kapiga simu usiku.
Sasa ngoja nikuulize swali. Kimemkera nini? Na huyo Chazi kwanza alipige simu ya nini?
Mama, tulimuaga kwamba mama anaumwa.
Aha, nimekumbuka. Kwa akapiga kuulizia kwamba mama
nataka kujua hali ya mkwewe.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Akaniambia vipi mke wangu, nataka kuongea na mama. Anaendeleaje? Nikamwambia mama yake sio nzuri. Ngoja tuongea kesho. Nikakata nikakata simu.
Lakini mtoto umeenjoy. Kwa hiyo sasa jamaa kamaindi.
Kamaindi? Sasa lakini mimi nilimwambia kwamba nitakata naye mawasiliano taratibu. Haelewi.
Lakini naona mfanya la maana.
Nani kafanya la maana?
Shemela wangu huyo. Karibu shemu.
Ah, asante.
Karibu. Mambo vipi?
Mambo poa. Vipi jana ulifika salama?
Yeah, nilifika salama namshukuru Mungu. Yeah, naona mtoto kajaa.
Umemuona eh?
Sio kwa raha alizopata jana huyo, sipati picha.
Raha zipi hizo?
Ha? Kwa nini?
Kununua nafikiri mchezo. Joseph ana mawivu huyu. Paka.
Ah, sasa unataka muone nani wivu? Wewe kitu chake lazima aone wivu au vipi shemu?
Eti hata kama simweleza hali nzima ya Chazi. Sasa kilichomfanya akasirike ni nini?
Afu kwanza umenikumbusha shemu, umefanya la maana sana. Hivi wewe Kidawa, huyu Cheze anakusaidia nini hasa? Mwanaume mwenyewe hana lolote si chochote. Midevu imemjaa, minywele imemtimka timka utafichizi. Cheki kitu hicho kifaa. Kwanza mnaendana. Ha?
Ehe.
Tena shemu umefanya la maana, yani weekend lazima nikutafute.
Yaishe.
Ha?
Ah, yaishe shoga yangu.
Mimi unaniboa unavyotaja hilo jina wewe.
Basi yaishe na kujua.
Mimi naongea ukweli, penye ukweli mimi najua, si unajua tena mimi. Yaani ni direct. Yeye jinywe zangu mimi soda yangu huko.
Yule jana ulala na hangover wewe.
Wala jana hata sijanywa pombe.
Anyway, tunaweza kupata supu.
Hey. Itakuwa vizuri kwa mwenzenu mimi na njaa.
Nataka mtoshi.
Tu nimekuwa mzazi wewe.
Shem. Hapa si unauza kuku wa kienyeji?
Aswa.
Mimi nataka supu ya kuku wa kienyeji. Unacheka nini? Unafikiri yule baba ntile wako? Shemeji yangu huyo ana mihela bibi eh?
Mama wa maraha, wa kujinafasi.
Wacha mama. Tulia mama, huu ni wakati wa kula na kunywa. Yaani shemu hapo mfanya la maana. Takutafuta weekend.
Tamtafuta huko.
Nimpe zawadi yake.
Ah, naona mazingira yalivyo. Na mimi nitafurahia.
Nafurahi pazuri.
Karibu. Karibu. Alawi.
Ah.
Karibu. Tumaini mazingira mengine utaendelea kuyafurahia.
Kajosi.
Asante.
Vipi?
Kuyafahamu zaidi.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Ah.
Marahaba.
Salama.
Mama.
Poa kabisa.
Huyu anaitwa Kidawa. Kidawa huyu anaitwa Alawi, ni mdogo wangu niko naye hapa. Shemeji yako huyu.
Nashukuru kufahamu.
Asante.
Kajosi hapa umeondoa lawama. Kila siku nakulaumu. Kaka vipi, kaka vipi? Na leo karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Afadhali nipate company. Maanake nakaaga mwenyewe hapa naangalia movie, yani nakuwa bored hadi kishenzi yani.
Sijali.
Acha wewe.
Yaani bora umekuja. Kajosi.
Yeah.
Mzee, una shabaha. Una shabaha unajua kulenga.
Wewe dogo wewe taratibu. Siku sio nyingi mtakuwa naye hapa.
Ah, karibu sana shehe.
Asante shemeji.
Karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo home, jisikie uko huru kabisa.
Asante.
Sasa brother, mimi kuna vitu naandaa kidogo, si unajua.
Yeah. Poa.
Poa, shem.
Sisi tuko hapa.
Haya bro.
Au twende.
Haya.
Bye. Hello?
Hapa naona kitanda kikubwa. Kitanda kimekuwa kikubwa. Malkia kalala chumbani kwake. Alikuwa anaogopa ogopa, lakini sasa hivi naona kaanza kuzoea.
Sawa.
Huwa anaenda namfunika.
Salimie.
Wewe kusikia hata niko na mtu. Maana hadi nasemaga umeniroga, maana hata kumtamani mwanamke mwingine simtamani. Nakupenda mpenzi. Ah.
Halo.
Bora tulale, wewe misimu yako hii. Ah.
Sasa mtu anataka kujalia mama.
Sasa leo linaenda hivi. Mara hii na mara hii imeisha. Sasa nakopa kwa mara ya mwisho.
Oya.
Yeah. Mbona napiga simu pokei, na ukipokea uongei, na ukiongea unafoka sana. Mwenzako napendaga tu kukusabai. Uwe kidawa, kwa nini unautesa ubongo? We kidawa, ya. We kidawa, kwa nini unapenda uongo? We kidawa, wo, wo, wo. Ah. Mie uliyenipata usiniache, eh. Nakupenda sitaki wengine vicheche, kama sumu ni ya kufai nipate, eh. Nakupenda sitaki wengine vicheche, naona kama nakuzingua kidawa, nakupa pesa unanitupia kidawa, unapenda ninavyolia kidawa, mwenzako najua kuhudumia we haya, sio kama hakuna wa kumpata hakuna, ila nahisi kwako we nimekwama mama, hakuna wa kumpata hakuna, yeah. Ila nahisi kwako we nimekwama. Unajua mimi wakishua kidawa, nyumbani kwetu ni bomba la mvua, siogei kopo.